Na mimi nimeshasema hivi, mama Khadija ama zake ama zangu. Sasa hivi tena kusema nakaa naomba dua namshukuru Mungu, hiyo naiweka pembeni kidogo. Nataka ana umoto wote. Sasa ndo nataka nionyeshane naye kama mimi mwamba kweli kama yeye. Sema nilikuwa nayapozesha, sitaki mambo nini yakawa mengi. Kujitrendisha sio vizuri kwenye mitandao. Kuonekana wewe mchawi live. Yeye anaona live raha, ila mimi nitamfurahisha.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni Latifah. Latifah najua unamjua vizuri sana. Tupo hapa naye kupiga naye story, vipi naye kile kichapo kakipata, zile fimbo za usiku zile za wifi yake kazipata au inakuwaje kwaje? Latifah, mambo vipi?
Salama, sijui nyie.
Sisi kwetu bwana poa kabisa. Ndio umepooza kweli, vipi hicho kichapo ndo hata usingizi hamna uni?
Emi nishachoka hata na maisha yenyewe. Huwezi kumkufuru Mungu ila unasema hata bora hata ufe ukapumzike. Yaani mauzauza kila kukicha. Leo ukijiona una furaha, kesho unakomeshwa. Leo ukicheka kidogo, kesho yani hivyo. Nimechoka hata ya maisha mimi mwenzenu. Yaani huyo Khadija hatujamtegemea kwa kweli. Tumeita wachungaji pale nini kwa ajili ya kusoma, kutuombea maombezi. Katika maombi yale wezi amini tumeombewa vizuri tu. Ila usiku wa kuamkia leo hatujalala. Hapa unavyoniona nimekesha mimi, naumwa, nimechoka. Nikuonyesha huku mgongoni jinsi nilivyochapwa, mwenyewe utanionea huruma kusema ukweli.
Ni nini hii sasa yani unachotuambia hapa? Naona maneno mengi lakini hatuelewi.
Utaelewa tu muda ukifika na saa. Yaani ipo hivi, wifi yangu yule baada ya kuombewa nahisi kwamba yule bado ana mauzauza ambao mama yake bado kamkabidhi. Hayajamuishia. Yaani mchawi hawezi kuacha asili yake. Yule kakiri kwamba yeye kaacha kweli, kumbe alikuwa nia yake kutukomesha sisi. Yaani kama vile unaingiza kidudu mtu ndani ya nyumba. Ndio yule tulivyompokea na kumkaribisha. Alichotufanya Mungu ndo anayejua. Yaani tumechapwa usiku sisi na watu wasiojulikana. Tandikwa kweli kweli. Yaani hapa unavyotuona tumechoka, ni tunaumwa mimi na mama yangu na ndugu zangu wengine hatufai.
Fimbo hizo.
Ila sisi tulivyoona kusema ukweli, nikatoka pale leo, nimetoka hapa asubuhi kwenye mida ya saa 2, nimeenda kwa rafiki yangu Mama Salama kusema ukweli. Tumekaa tumeajenga, ndugu yangu kaniambia uko nakuelekea kusema Mungu sijui nani. Mungu kweli yupo na tunatakiwa tukumwabudu siku zote. Ila binadamu wa sasa hivi hawahitaji kwenda bila mambo ya kishirikina. Ndugu yangu, toka huko uliko twende huku tunakoenda. Turudi kule sisi kwenye mambo yetu. Kwa hapa unavyoniona nishamtwangia baba simu, nishamuelesha baba naye kaona kweli mambo yasiwe mengi. Sisi tunarudi kule rasmi kwa yule mkulungwe wetu uloambiaga. Ndo tunataka twende. Mambo ya dua tena tunaendelea kumuomba Mungu hivyo kitu tunaenda kule.
Khadija una Latifah unarudi tena kwenye yale mambo.
Acha tu nirudi, mama amenikuta siwezi. Lazima nirudi.
Mama Salama ametuambia kitu kimoja cha msingi sana kwamba kokote kule unaweza kaenda, iwe ni kwa mchungaji, kwa nani, lakini je, una imani?
Imani mimi ninayo. Na hata kwa mchungaji imani nilikuwa nayo, lakini wewe mimi mchungaji mwenyewe kapigwa chini, mimi nafanyaje wewe unavyoona?
Tumeambiwa kazimie.
Kazimia tena kazimia na yeye amechapwa. Mchungaji ninavyokuambia kachapwa, sijai kuona.
Fimbo zinasema.
Na yule mtu wa Mungu jamani kamshika Mungu yule. Anasali masaa 24. Lakini ndo kama hivyo, wewe unafanyaje kama wewe? Mimi kusema kweli namrudia shoga yangu Mama Salama hapa. Tukae tupange mambo yetu, tuendelee na yani introduction zetu ziendelee kama zilivyopangwa.
Introduction zenu. Ni kitu ambacho kinashangaza sana kwa watu ambao mlikuwa tayari mnasema mmejitoa, lakini mnarudi tena. Labda kwa upande fulani unahisi Khadija na ubaya wowote?
Khadija naweza nikasema ana ubaya au ana ubaya, ila ubaya anao. Kwa sababu yule ndo katufanyia yote haya jinsi tulivyoenda, yani tumeenda tu hapo kwa mtaalamu tu wa kawaida hapa mtaani. Khadija sio mtu mzuri.
Yeye anavyosema kwamba yeye alimeenda mpaka kwa mama yake anataka arudishe mikoba yake, hataki tena. Ingawa tena kuna vingine anasema hawezi kurudisha atakufa. Vipi kuhusiana na hilo labda? Hamuoni kwamba nani hataki?
Khadija anatumiwa. Khadija anatumiwa bila mwenyewe, bila kujijua na kujifahamu. Ila pale anapotakiwa kujijua na kujifahamu ndo pale anapokataa kurudisha yeye nini ile mizigo, kwa sababu naye pia inakuwa inamkolea ndani ya damu. Unajua kitu kishakuwa ndani ya damu, ndio yule Khadija anayo hiyo issue. Kwa Khadija yule yupo kwenye chama, yupo bado hajatolewa.
Ila yeye kwa sababu ana mapenzi na kakaangu ndo anatamani atoke kwa ajili ya mapenzi na kaka. Lakini pia inamshinda kwa sababu kule kashakula kiapo.
Kwa hiyo unavyomwona Khadija yeye kama yeye angeacha uchawi isingekuwa ni haya mambo kweli ya kusema labda kaka yako tu.
Yaani mimi ninavyomuona isingekuwa kakaangu ndo angekuwa konki master wa uchawi. Ila kwa sababu ya kakaangu ndo maana anapunguza angalau kidogo, tukatuletea hiyo rasha rasha ya fimbo, angalau tunachapwa chapo humo ndani. Sijui leo tutafanywaje, maana jana hatujalala, leo sijui itakuwaje kwenye swala la kulala. Yaani hapa unavyoniona na usingizi na nikitembea hivi nasinzia.
Ni nini maana yake? Kuna matatizo hapa katikati.
Matatizo si ndio kama hayo ninayokuambia ya huyo kuhusiana na Khadija. Khadija yeye uchawi hawezi kuacha, ila sisi tumeshajipanga na Mama Salama, shoga yangu, ndugu wangu, tunaenda huko tunakoenda sisi, tunakopafahamu sisi. Ataisoma namba japo kimya kimya.
Yule bado ni wifi yako. Natamani aendelee kuwa wifi yako kwa sababu kakako naye anasemekana tayari wameshaanza wanasumbuana. Vipi hapo kuhusiana?
Kusema kweli wifi yangu nilimpenda sana na nilikuwa nahitaji kuwa naye mpaka hapo tutakapokuwa tumehitimisha hili jambo, lakini wifi yangu ananiangusha. Kama kweli yeye hana mambo haya ya kishirikina, sisi jana tumeadhibiwa, yeye sio yeye ni mama yake, basi ajirekebishe, afanye tu awe kitu kimoja na sisi ili tuweze kumtoa kwenye haya matatizo. Sisi kama ni kwa mganga tutampeleka sisi, na ana uwezo wa kukabidhisha hivyo vitu bila yeye mwenyewe kupata matatizo yoyote yale, kama kweli yuko tayari. Ila kama hayuko tayari basi tunamruhusu aendelee na kazi yake yeye na mama yake. Ila mimi nampenda kwa kweli.
Khadija.
Yeye mwenyewe ndo anajiharibia. Sababu anapokuwa tunachapwa sisi tunapoteza imani kwake. Tunaanza kumchukia bila sababu, pengine sio yeye ni mama yake. Ila yule kavishwa roho ya kichawi, yani anatumika bila mwenyewe kujijua.
Tumeambiwa yeye kama yeye apigwe.
Hapigwi, si ndo maana anatumika, ina maana yeye tayari anatuchapa yeye, ila hajui kama ni yeye anayetuadhibu sisi. Ushakuona unafanya jambo afu sio wewe, sura imebandikwa ya kwako, alafu wewe mwenyewe upo nyumbani, afu yule mtu anaenda kufanya mambo yake, matukio yake na sura yako. Ndio yeye Khadija anachofanyiwa.
Lakini kwa macho ya kawaida kabla hujaenda kwa mtaalamu, si wamesema Khadija hata anayewachapa hata kuonekana haonekani.
Kuonekana haonekani, ila mimi ninavyokuambia hivi, pale mchungaji wakati anakuwa anaomba yale maombezi kabla hawajamshinda nguvu, kulikuwa kuna jambo nililetewa nikaliona kabisa. Mimi unajua na maono, nina uwezo wa kuona kitu yani hichi kitu ambacho labda hichi kiko hivi kiko hivi, nina uwezo wa kuona. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Sasa pale mimi wakati mchungaji anaomba nilimuona kusema kweli wifi yangu, ila nikajua kabisa wifi yangu anatumiwa,
Umeona anafanyaje Khadija?
ndio yeye anayetuchapa, lakini ni wifi yangu anatumiwa, sio yeye. Sura pale ya wifi yangu, ila mama Khadija bado hatukomi tu. Anachotutaka yeye nini? Kuna anachotutafuta. Na mimi nimeshasema hivi, mama Khadija ama zake ama zangu. Sasa hivi tena kusema nakaa naomba dua namshukuru Mungu, hiyo naiweka pembeni kidogo. Nataka nirudi kule
Pambane vizuri.
Morogoro hiyo moja. Na sasa hivi ninavyokuambia halali mtu. Yaani nikitoka hapa mimi kiguu na njia. Naondoka magari ya saa 7 yapo.
Khadija wa moto bwana.
Ana umoto wote. Sasa ndo nataka nionyeshane naye kama mimi mwamba, mwamba kweli kama yeye. Sema nilikuwa nayapozesha, sitaki mambo nini yakawa mengi. Kujitrendisha sio vizuri kwenye mitandao. Kuonekana wewe mchawi live. Yeye anaona live raha, ila mimi nitamfurahisha.
Pati picha hapo zinatembea fimbo huku najikuna huku najikuna.
Yaani yule si anajikunaga, yani anajikunaga kidogo. Nataka nimpe muwasho huo so anchi.
Mmeteseka mnaonekana, angalia hata macho bwana.
Tunateseka na tujalala baba, huu usingizi, huu usingizi. Ukijumlisha mwenyewe na mambo yako kibao. Leo siku gani unavyoijua wewe? Leo siku gani?
Kausha damu.
Leo Jumanne unavyoona. Na marejesho hapa baba unavyoniona, usiku kwa mkeja ndo nimechapwa, sijalala mimi. Sijatafuta hata rejesho mimi hapa unavyoniona, sina hata 100. Naenda kufanya nini huko marejesho? Mimi nataka ni trend leo huku mtaani kwamba Latifa akakosa marejesho.
Waje watoe vitu ndani.
Na hiyo haiwezekani. Yaani hapa unavyoona unanichelewesha, nataka niondoke hapa nikapambane nitafute leo rejesho la watu ndo niondoke Morogoro. Sasa haya wewe huoni kama ni mateso? Sijalala jana, sina rejesho hata 100. Watu wanataka kunizalilisha, ila kunizalilisha mimi hawawezi. Mimi ndo Latifa.
Na nauli je?
Sina hata nauli hapa baba unavyoniona, lakini napata.
Unaipata wapi? Au ndo mambo yako
Napata kukopi na kupesti.
Unatushangaza. Kwani usitumie tu hizo hizo dawa zenu basi unazosema?
Baba wewe acha ninavyokuambia. Wewe niache mimi nitoke hapa maana haraka. Yaani hapa yenyewe naona kama unanichelewesha au mnanilipa hata kidogo.
Kulipe wapi sisi tunajua.
Basi tuongeeni labda hata chochote, hata soda soda labda mnaweza mkanigaia. Lakini ndio hivyo mwenzenu, matatizo nilokuwa nayo ndio hayo. Yaani na matatizo makubwa hapa unavyoona baba, nina usingizi. Mimi unavyoona hata chai sijanywa. Na mwaza wewe Mama Khadija, huku na mwaza Mama Khadija, huku nawaza mpambano wangu wa leo. Nipambane ni fight ili nisizalilike.
Waambie labda watazamaji kama unadaiwa wao ndo wakulipia. Wanaweza kukulipia, wapo wenye huruma.
Mimi ninachoomba kuwaambia, nadhani watazamaji, mateso niliyopitia kwa kipindi kirefu kuhusiana na mume wangu nadhani mnayafahamu. Nimepambana, nimepoteza hela nyingi sana kuhusiana na mambo ya waganga na mambo mengine. Hapo mnavyoniona mtaji wangu umekata, sina mtaji mimi. Yaani sina biashara, biashara yenyewe imekata kwa ajili ya kumfuatilia huyo mume wangu. Kwa hiyo kama mnanipenda, mnapenda kushare na mimi, muweze kunisaidia mimi hata mtaji nipate ili niweze kurudi kwenye biashara yangu kama kawaida. Ni hilo tu.
Nafikiri watazamaji mmemsikia Latifah. Okay, tuendelee sasa. Vipi wewe kwanza na Hasani?
Hasani yupo, hana matatizo yoyote kwa kweli. Yupo na ananisubiria mke wake ndo kama hivi, yani anasikia raha sana tena akiwa anasikia sauti yangu. Lakini sasa kuhusiana na haya matatizo niliyokuwa nayo, yani mpaka hata kumfikiria kwa sasa hivi siku mbili hizi, kusema kweli nimeona tu kwanza nipumzike kwanza, nipambanie kwanza maisha yangu. Kutokana kama hivyo mauzauza, familia yangu hailali, mauzauza yanazidi, inabidi kwanza nipambane kwanza na familia yangu mimi kwa sababu pia naisha kwa tatizo, afu ndo nitajua kuhusu Hasani.
Tuliambiwa amepelekwa Ngende na yeye akawekwe kwanza sawa na mama yake.
Mamake amempeleka, nashukuru Mungu, na ndio maana nakwambia sina mawasiliano naye siku mbili hizi, sababu mamake kampeleka huko Ngende.
Ni mambo makubwa kweli. Ina maana kale kabibi kenyewe kanakokuwa kachawi yako huwa akajihusisha hata na biashara zozote, basi kadaiwa. Ndio hizo biashara kalituambiaga. Hakajawahi kututajia ni biashara gani, kanasema tu nina biashara zangu.
Kale kabibi sasa katakuwa na biashara gani kati kenye kawizadi? Yaani kawiza anga kamoja matata. Kenye hela kanapata mikononi mwetu sisi, kakikupa 500 kenye kanachukua 10,000.
Kumbe
Sasa wewe utajua na kati ya mwezo ndo kazi yake alokaa nayo mjini. Wewe unatafuta kwa jasho, unakula kwa jasho, unahangaika mchana na usiku, asubuhi kweupe uko macho. Bado mtu hiyo hiyo hela yako anakuangia nayo. Wewe Khadija sio mtu mzuri sana, atachomwa kwa Mwenyezi Mungu kwa kweli. Yeye namlaani duniani mpaka ahera.
mwenyewe Mama Khadija mwenyewe anajua kwamba huwa anafanya haya mambo au nyinyi huwa mnamsingizia?
Anayajua na anajijua kwa sababu yeye mwenyewe anajitrendisha mtaani, isipokuwa tu nyie mlaba mkimhoji ndo anakataa. Lakini mama anaongea wala haogopi.
Sema yupo safi na watu wanamchukuliaje?
Wanamuogopa mtaa mzima. Yaani kutokana na haya matukio Mama Khadija ni anaogopewa. Akija hivi hata kwenye biashara yako unaogopa hata kumhudumia kitafunio.
Ndio. Sababu unajua kabisa hapa akitoka.
Hela zako zote zitaenda. Ina maana sasa hivi mpaka anaona aibu, anajifungia ndani, akaanza kujipikia mwenyewe mandazi yake, ugali wake anapika mwenyewe ndani, anajua mwenyewe anachokipika, ananywa chai.
Tuliambiwa kuna ndugu yake amempa mtoto awe anaishi naye. Labda hakuna mtu kweli mmoga ambaye anaona kabisa kwamba huyu mama ni mchawi bado anamkabidhi mtoto akae naye.
Kwa kweli ya kuhusiana na mtoto bado sijasikia.
Yeye mwenyewe alituambia kwamba kuna mtoto anaishi naye ndani ya nyumba amepewa na ndugu yake.
Au msukule.
Hatujui maana si hatujamuona, tumeambiwa.
Maana wewe sijawahi kumsikia, ila kama nikimsikia basi na mimi nitatrendishia. Ila sijasikia bado. Ila nitabidi ni kwa sababu umenipa kazi, hiyo nao pia kazi. Itabidi nichunguze chunguze nijue huyo mtoto anaishi kwenye mazingira gani.
Okay. Mama Salama, baada ya wewe kumwambia Mama Salama amekwambiaje? Kwa sababu yeye alikuwa anayajua haya tangu mwanzo, mmepita yale matatizo, mlikuwa wote. Wewe unasema bwana mimi naenda kwenye maombi, yeye alikuwa anasikia yote. Amekwambiaje labda?
Mimi Mama Salama hajanikatisha kuhusiana na maombi, kaniambia wewe omba, ila huku kwingine pia tufanye nini? Twende. Mungu anaomba popote. Hata kule kwa mganga tunapotaka kwenda ni kwa ajili ya Mungu huyo huyo, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Hatuendi kumwamini yule, ila isipokuwa anatutibu, afu pia tunamtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kote kote sisi tunataka tukajaribu. Kwa Mwenyezi Mungu tushaenda, kwa mashehe tushaenda, huku kwa mapadri tushaenda. Kilichobaki ni sisi kwenda kuhangaikia na hiyo sehemu nyingine aliponielekeza Mama Salama. Basi
Hebu tunakupa nafasi hapa ya kuongea na Mama Khadija. Huyu mama ni kama amekuwa hakomi hivi, labda ongea naye kidogo yule mama.
mimi ninachotaka kumwambia Mama Khadija, Mama Khadija huko anakotaka kwenda sipo. Huko anakotaka kwenda ni sehemu ya mauaji.
Kwa sababu kuliko fikia hata kama ni mwanadamu wa kawaida inafika sehemu unachoka. Kuongea isije ikawa sababu kwamba mimi naongea kila siku mpaka kuna watu wanakuja kunizoea kwamba huyu Latifa naye yuko hivi, kashazoea kuongea. Mimi sipo hivyo. Ila isipokuwa nilikuwa nataka tu ustaarabu na mambo yaende kuja kuwa sawa. Sina roho mbaya ya kutisha kama yake, ila ameshanisababishia mpaka sasa nimekuwa na roho mbaya. Yaani kama mnyama na uwezo hata wa kuua. Kwa mama Khadija yeye afanye juu chini, aende anakoenda, ila akae akijua nitamfurahisha. Kwenye ila safari kaingia choo cha kike, akatafute choo chake hicho alichoingia. Naona sijui kaingia choo cha majambazi, sijui kaingia choo gani, yani atafute pa kutokea kwa kweli.
Na wifi yako Khadija najua anapitia wakati mgumu, anataka kurudisha mikoba kwa mama yake. Huku kwenu tena vile vile mnampatisha moto kwamba we dada mchawi. Sasa sijui hata ifanyeje. Yaani Khadija amekaa sasa kama mnafiki, yani ni kama hana wa kumsaidia.
Khadija sio mnafiki. Napenda tu kumshauri wifi yangu, na ndio maana kuna muda nimeongea lakini bado narudi nyuma. Wifi yangu nampenda sana, ila isipokuwa yeye anatumiwa. Anatakiwa kwanza alikubali hilo neno la kutumiwa. Akishalikubali sisi tutajua tunamsaidiaje. Ni hayo tu nataka kumwambia wifi yangu.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante pia.